Matawi ya shirikisho la kandanda la Kenya utafanyika tarehe 14 Novemba kulingana na bodi ya uchaguzi ya FKF. Hii ni baada ya mahakama kuu huko Kitui kutoa kikwazo kilichowekwa Ijumaa iliyopita kusitisha uchaguzi uliopangwa kufanyika tarehe 9 mwezi huu wa Novemba. Kundi linalojiita chama cha soka nchini almaarufu KFL lilidai kuwa hao ndio wana mamlaka ya kuendesha masuala ya soka nchini na sio FKF, hivyo basi wanapaswa kuruhusiwa kupanga uchaguzi ujao. Baada ya amri kutoka kwa mahakama hiyo, mwenyekiti anayesimamia uchaguzi wa FKF alituma barua ya kufahamisha nchi kuwa uchaguzi huo utafanyika Alhamisi ijayo. FKF ina matawi 48 huku wenye viti kunradhi wa matawi hayo pamoja na wajumbe 44 wengine wakipiga kura tarehe 7 Disemba kumchagua rais wa shirikisho.
Importantly, I wanted to introduce to you the
Na mbunge wa